Karibu sana kwenye Ladha 3600 siku ya leo. Tunazihesabu sekunde zetu 3600 mpaka itakapofika baadaye tutakuwa tumemalizana. Kuna mengi sana tutakuja jua kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea katika burudani ya muziki. My brother Stamina all the way kutoka Moro Town yuko hapa kwa ajili ya kuzungumza nawe na kutuachia bonge moja ya zawadi leo, na kuna mengine kadhaa wa kadha utapata kuyasikia. Mimi naitwa Jabir Saleh, nite Kuvi Chaka aka Kibonge Tozi, na niko hapa na ndugu yangu anaitwa RDJ Blacky Moro mwenzie huyu hapa, na kuna Batro ndani pia Moro. Leo nimezungukwa na Wamoro, ingawa Wamoro alinitosa kunipa mke. Dada yao mmoja alinikimbia wa kutoka Moro, kwa hivyo nimekosa mke wa Moro. Nilikuwa natamani sana kwenda kukaa kwenye ile milima kupigwa na baridi, lakini ndio hivyo bwana, nikatoswa na dada mmoja wa Kimoro. Kwa hiyo nimekosa hawa jamaa kuwa mashemeji zangu. Akijaribika kitu bwana. Nilikuwa kwenye background unasikia ngoma ya Drake inaitwa One Dance. Hapa ameshirikishwa Wizkid. Hii ni ngoma ambayo naiogopa sana kwa my brother Diamond Platnumz kwa sababu katika kinyang'anyiro cha BET upande wa Africa, this song itampa nafasi kubwa sana Wizkid kwa sababu ni ngoma ambayo dunia nzima sasa inaufahamu. Imekamata nafasi ya kwanza kule nchini Uingereza and now inaendelea kufanya vizuri kwenye top 10 ya Billboard. So I think kwamba jamaa atapata nguvu sana kupitia huu wimbo wa Drake, na ameingiza sauti, inasemekana ameshiriki hata kuandika pia. Kwa hivyo make sure bwana, kama we Mtanzania, you need to support Diamond Platnumz kwa nguvu zote because huu wimbo inaweza kawa ni sumu sana kwa ndugu yetu. So make sure bwana, kama unapata nafasi ya kuvote, vote vile utakavyoweza ili huyu mchizi asije akampiku Diamond. I'm telling you, hii ngoma naiogopa sana. Number one katika chati ngumu zaidi duniani ya UK. Chati ya UK ni chati ngumu zaidi kuliko yoyote ile.
Baba lenye CV naweza kuwa houseboy wa mtoto sasi msoto shingwa za mtoko mitumbo joto niko jokokoto maisha zoso wenzangu na mkoko pambana sana imani natoka na waza pembe au ni ache game ende dumila nkashike jembe mambo so bao bao mambo kibaba na buma chakato spati sioni mafao wao na tuna oh my God he bless me bishi kibishi na hivi vishawishi havinitishi shindwe kuishi naweza kuisha kaida ukafight ukawa tajiri maana kazi sio na mtaji duniani ni kuza mwili nishapeleka CV maofisini kwa bidii ila kazi sipati au machisme niroga nishasambaza CD radio na TV ila ngoma sipati au machisme niroga labda machisme niroga labda machisme niroga labda machisme niroga labda machisme niroga.
Anasikia kabisa niko kwenye kipindi. Unasema? Hamna wenyewe mwanangu, tunaona leo wenyewe si tumepiga muda mara moja tu.
Michongo fyongo sina chochote hapa bongo kan nimepigwa zongo sendi popote na umizo bongo jicho chongo ziki kilema imenipa gongo nyumbani dongo mbomboga bamia inaleta bado mapema najikuta nakata tamaa nashindwa kwema wanga na bana ili nife cha wakina Neema wa shetani mkweli ah.
Poa.
Sina chochote Mr. Kiokote kambi popote chagui kasi nafanya zote. Kuna baba mwenye nyumba na baba anayekuchunga, ila wote baba wadogo, mkubwa baba aliyekuumba. Ona mimi ni HD and some boy wa jamii, ila demu sipati au machisme ni
Unatumia sasa katika promotion na nini, pia kusukuma mziki wako nao. Biashara imekuwa ngumu sana, yani ushindani umekuwa mkubwa sana kiasi ambacho kama huna fedha basi hata kama wewe ni mkali itabidi tu uumie. Unaweza ukawa labda una ngoma kali umeshindwa kutoa video fulani, video ya hadhi fulani, umeona bana, basi watu watashindwa kuangalia hata ile audio, lakini watakwambia ah, huyu jamaa sikashindwa ile video yake bwana, hana video, au ah, video yake bwana ndogo, haiwezi kuchezwa sijui Kenya, haiwezi kuchezwa Uganda na vitu kama hivyo.
Okay.
Ili unalishughulikiaje?
Unajua mziki sasa hivi ulipo unahitaji capital sana. Yaani unahitaji capital sana. Yaani unahitaji uwekezaji mkubwa sana.
Okay.
Unajua mimi sitaki kubishana na mtu ambaye yeye anafanyiwa kila kitu. Yaani namaanisha ana management nzuri, inaweza ikaweka chochote kwake. Bill, mimi toka naanza mziki mpaka hapo unaponiona, simjui meneja.
Definitely.
Toka naanza mziki mpaka hapo unaponiona meneja na rangi gani simjui. Sijui meneja, sijui mtu yote ambaye alishawahi kuweka chochote kwangu.
Tatizo nini? Hawaji au wewe mwenyewe hutaki?
Hata wanaokuja, kuna wapo kadhaa washakuja. Lakini unaona kabisa mimi huyu yaani huyu mimi namfanyia kazi yeye.
Okay.
Sio mwekezaji kwangu mimi ili aweze kutengeneza na brand yangu pia. Yeye anachojalia, mameneja wengi sehemu kubwa wao wanachojali ni asilimia. Yaani before hata hajaweka uwekezaji wote, yeye anajali kwenye asilimia kugawana kinachoingia.
Okay.
Tupeane plans kwanza za mimi ni nani, mimi nataka kuwa ingia. Alafu ndo asilimia zije. Sasa kwa sisi watu ambao tunafanya hizi harakati zetu bila mtu wowote push ya nyuma, mimi sipewi chochote na mtu yote wa nyuma. Kwa bwana, hii hapa.
Na kulipia nyumba, sijui na kulipia nini na nini na nini na nini, hii video tunafanyia huku, tunafanya hivi, hela kurekodi hii hakuna. Nachokipata kinachoingia kwa riziki ndio hicho nakigawanya kwenye kurekodi, kwenye video, nakigawanya kwenye kuishi kawaida, nalipa kodi, nafanya kila kitu. Yaani nafanya kila kitu kwa ajili ya kile kile kitu changu kinachoingia. Umeona? Kwa hiyo
So now tuzungumze, mtu akitaka kufanya kazi na wewe unahitaji, okay, kumbe Stamina is serious, hajapata tu mtu ambaye yuko serious.
cha msingi ni kukaa kwenye meza moja na kuangalia tunaipeleka sanaa yangu wapi.
Okay.
Sio management ya kinachoingia tugawane kwa asilimia 60 na 40. No, nahitaji management ambayo hata siku tumeachana mi pia imenisaidia, kuna sehemu nimefika. Sio tu management unaandaa show mara Bukoba, mara sijui unaandaa show Kahama, unaangalia show tu, yani show za ambazo ni za kwetu za vingine, watu wamekuja wasije, tunapata hasara, tunapata no. Mimi nahitaji ambao tukae chini, mikataba mizuri, tuwe tuna plans nzuri, tukae ili na mimi yani niweze kubenefit kitu kwenye management. So tu niko chini ya mtu ambaye anasubiri simu ya show iingie ili tugawane asilimia 60 kwa 40. Then uwekezaji kwangu uwe hafifu, hakuna. Hiyo management sihitaji. Bara 10 niendelee kupambana hivi hivi tu.
So the plans zitakuwaje? Because katika wakati huu tunashindana and unatoa ngoma, kwa mfano kama hii ngoma inaitwa Nimerogwa, Mmeniroga.
Mmeniroga. Yeah.
Hii ngoma ni kali sana, unajua kama ikisimamiwa vizuri na nini, unajua imeeleweka vizuri, ujumbe ndo ambao sisi vijana tunakutana nao, tunafanyaga mambo mengine hayakubali, mengine yanakubali nusu nusu, unajua.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ukiweza kuipush vizuri inaweza ikaleta matokeo mazuri pia.
Yeah.
Sasa mipango ikoje?
Nisikufiche, mipango yangu mimi ipo ndani ya ule uwezo wangu kama nilivyokuambia.
Okay.
Kwa hiyo chochote ambacho kipo ndani ya uwezo wangu ndo ambacho nakifanya. Nitafanya video ya uwezo wangu.
Okay.
Nitapromote hii nyimbo ndani ya uwezo wangu. Siwezi hii nyimbo nikaiba, labda sijui nikaenda kukopa sehemu ili nifanye sijui nini. Mimi nitafanya chochote kile ndani ya uwezo wangu kutokana na the way ninavyouendesha muziki wangu.
Je, maneno unazungumza yanachoma sana, yani yanachoma sana, yani najaribu kuyafikiria pia.
Yaani sina haja ya kudanganya.
Yeah.
Kitakachofanyika na rekodi sio leo tu. Nimeanza kurekodi vitu vikali kitambo tu. Nafanya vitu vikubwa kitambo.
Sure.
Mimi mwenyewe najua kuna website moja inaitwa Let It Shine. Sidhani kama iko Instagram. Kuna wakala mmoja mrefu sana ameuandika kuhusu mimi, nimeusoma jana. Yaani nimesoma, huwezi amini, ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa emotion. Jana nilidondosha chozi nilivyosoma ule wakala. Simjui aliandika, na yote ambaye ananisikia anahusika na ile nani account ya ile Instagram.
Waraka.
Unajua baada ya kuisoma nikaandika na mimi pia chini kwenye comments vitu vyangu. Yaani alinigusa, aliongea vitu ambavyo yani kaviona yeye kwangu mimi, lakini ndio vitu ambavyo mimi vinanisumbua na ninavyoviona katika muziki wangu kila siku.
Okay.
Yeye ameweza kuvirecognize na ameongea, yaani kaandika hivi msururu, na mimi nikamjibu pale chini, naye akanijibu akaniambia bless you. Nikamwambia barida.
Okay.
Ameandika vitu ambavyo yani ndio vinavyosumbua.
Bana, acheni nyinyi mambo yenu bwana. Mchizi kama yuko mkali mpeni support bwana. So mnazingua zingua nini? Afu mnakuwa tu yani kazi yenu tu yani mnakuaga tu mnagombanisha tu wasanii nini? Mnazingua wakati kuna masela kibao huko anaweza kufanya mambo.
Yeah.
Bana, asante sana, thanks for coming bwana.
Shukran sana bwana.
Sisi bana tuendelea kuisupport ngoma, si hatunaga noma hapa EFM 93.7 Chama la Wana. Tuendelee kwa na tarehe 4 tunakuwa pamoja mwezi wa 6.
Yeah. Bwana kweli bwana da.
Au sio?
Fursa kubwa sana hiyo na tunakuja kuharibu kama kawaida tu.
Hamna noma. Bana, make sure tarehe 4 mwezi wa 6 katika vile viwanja vya Posta pale Kijitonyama unafika, kwa sababu Stamina is gonna be there na hii ngoma bila shaka tuta perform, si ndivyo?
Yeah, kama kawaida.
Straight up and down. Bana, amani kwenu wote, asante sana kwa niaba ya my brother RDJ Blackie Batro, asante sana pia Kasampaida Bisho ambaye anawabania watu kama kina Stamina na kina Sendo Tizi na wengineo pia. Much love and respect bana. Mmetuma ujumbe wenu kina Plaxeda, kina Jimmy Shirikisho, kina nani nani. Sijaweza kuzisoma zote, mtaniwie radhi. Tukutane tena kesho kwenye Ladha 3600 nyingine. Asante sana. Wacha tusikilize tena umkwaju basi, au sio? Yani nimerogwa machizi, mmeniroga.
Mmeniroga.
Mmeniroga. Ah, bana. Na ile ya Vanessa inaitwa nini?
Niroge.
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 Okay, mmeniroga. Asante sana bwana. Enjoy, endelea kusikiliza EFM.